Anaulizia takwimu baada ya Simba kuvaa Visit Tanzania msimu uliopita, nini kiliongezeka in terms of number kwenye masuala ya utalii? Lakini hapo hapo anauliza msimu uliopita tulifanya bure, tulifanya kwa ajili ya mapenzi ya nchi yetu. Je, msimu huu sekta ya utalii mnatoa nini kwa Simba Sports?
Maswali mazuri, asante sana. Swali la kwanza, kama nilivyosema, kitakwimu tunaona watalii kutoka Afrika wanaongezeka, na kama nilivyosema hata watalii wa ndani, ambapo tunajua kwamba kampeni ya Visit Tanzania ilikuwa inawahusu hata wa ndani, japokuwa wako Tanzania. Visit Tanzania maana yake ni kwamba uende kwenye mbuga, sio Visit Tanzania kuja kujifungia kwenye hoteli, uende kwenye mbuga, uende kwenye vivutio vyetu. Hata wa ndani wameongezeka. Nimetoa takwimu ya kwamba kwa mara ya kwanza hatujawahi kuona wakati wa Christmas. Nilisema mimi nimekuwa mwenyekiti kwa miaka 6 TTB. Hatujaona wakati wa Christmas hoteli zote zimejaa, Serengeti, Ngorongoro, Tarangire, Mikumi zote zimejaa, na 90% nilisema ni Watanzania. Jambo ambalo ni kwamba wamehamasika sana. Takwimu za kimataifa ikihusisha pamoja na takwimu kutoka sehemu zingine za Afrika huwa zinatoka kwenye mwaka wa fedha. Sasa mwaka wa fedha wa 21-22 tutazipata baada ya mwezi Juni. Sasa tukitoa takwimu zitakuwa zinaanzia mwaka wa 1920-21, jambo ambalo haitakuwa sahihi. Wewe umeulizia, je, toka tumeanza utalii wa michezo hasa kwa kutumia vilabu vyetu vinavyoenda kuiwakilisha Tanzania kwa kuvaa jezi zetu tumeongezeka? Ndio nakupa jibu hilo. La pili ni la mazungumzo kati ya Simba Sports Club na TTB. Wakati utakapofika, utakapoiva, utapata majibu. Asante sana.
Kwa maana kwamba kuna kitu kipo mtatuambia muda ukifika.
Mtu ukifika mtakwambia, mtaona tu, kwa sababu vitu vyote ni juu ya meza. Kwa sababu umesema swali lako, umesema kwamba ile swali la umeulizaje ile swali? Hebu rudia.
Yaani ilikuwa msimu wa kwanza ilikuwa bure. Sasa ilikuwa na safari hii vipi? Kama watu wanaongezeka ndio maana mnapata chochote kitu au vipi?
Mwaka jana Simba Sports Club iliona itoe zawadi kwa Watanzania kwa kutangaza bila kulipwa fedha. Kuna uwezekano wakasema tutatoa kwa miaka 2 au 3 au 4 kufuatana wao watakavyoona ya kwamba inafaa. Na kama nilivyosema, mambo ya mazungumzo, tutazungumza basi tuendelee na kufanya nani. Lakini kama hatungekuwa tunaona faida, hatungefanya mwaka jana halafu tukafanya na mwaka huu. Asante sana.
Asante.
Asante. Slogan.
Slogan. Labda ningejibu swali la Nasibu kuhusu malengo ya klabu kwenye mashindano ya kimataifa.
Okay.
Ni kweli tulitaka kufika quarter finals ya CAF Champions League na kutolewa iliturudisha nyuma kidogo, but Mwenyezi Mungu alitupa njia nyingine ya Confederation Cup. Malengo yetu kwenye Confederation Cup ni semi-finals. Tumemwambia mwalimu alipofika tunataka kuingia kwenye semi-finals. That is the minimum. Minimum. So sisi tunasubiri, najua mwalimu amejipanga. Unaona benchi la ufundi wanahangaika sana na analysis, tunapata wachambuzi na watu wa nje wanatusaidia kwa sababu wanajua muhimu. Malengo ya club yako pale pale. Number 1, ubingwa. Number 2, FA Cup. Number 3, semi-finals of Confederation Cup. Ndo target zetu. Msimu bado inaendelea, nadhani imechangamka kidogo, tutasubiri. Na Confederation Cup tunaanza. Tulifanya mechi yetu ya mwanzo mwezi wa 12 na sasa tumeingia kwenye group stage. So tusubiri mechi ya Jumapili na kwenda mbele. Mechi itakuwa ngumu, but mimi naamini timu yetu ni nzuri, timu yetu ni bora, sio tu Tanzania. Naona tuko kwenye high level in Africa na tuna nafasi kubwa hata kupata kombe, but target ni semi-final. Asante Nasibu kwa swali.
Kuhusiana na slogan, msimu huu wakati tunaanza kwenye Simba Day, Tulikuja na slogan ya One Team One Dream. Tunaifanya hii ni slogan ya msimu na itakuwa ni formula yetu tunapoanza msimu ambao tunapofungua msimu, kwa maana kwenye Simba Day tuna come up na slogan ambayo tunakuwa tunaitumia kwa msimu mzima. Kwa hiyo tunatumia One Team One Dream, lakini kwa kipekee kabisa tumeamua kuihuisha, kuikumbusha. Unajua kuna kizazi kipya cha mashabiki wa mpira wa miguu, wanashabikia lakini pengine hawafahamu moto wa klabu. Kwa hiyo msimu huu pamoja na kuwa na One Team One Dream, lakini kuelekea kwenye mechi hii tunasema nguvu moja. Kwa hiyo ndio kauli mbiu yetu ambayo tunaingia nayo kwenye mchezo dhidi ya Asec Mimosas. Kwa hiyo kila mwana Simba wakati ananunua tiketi afahamu kabisa Simba nguvu moja. Ratiba, wapinzani wetu wanakuja leo, watafanya wapi mazoezi na nini? Hilo si muhimu sana kwetu kwa sababu sheria zimebadilika siku hizi za CAF. Mtu ama mgeni anaingia kwenye nchi, kila kitu anajifanyia mwenyewe, lakini tunachofahamu ni kwamba siku moja kabla mchezo, kwa maana Jumamosi saa 10 kamili watafanya mazoezi katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini asubuhi yake kutakuwa na mkutano kati ya makocha wa Asec Mimosas dhidi ya pamoja na makocha wa Simba Sports Club. Natumai yamekwisha yote, eh? Yes. Tumemaliza ndugu zangu waandishi wa habari, tunashukuru kwa ujio wenu, asanteni sana kwa support yenu. Tuendelee kuungana pamoja, nguvu moja.
Asante Ahmed. Yes, that was a success.
Hapa ni Kariakoo, mtaa wa Mafia, linapopatikana duka bora kuliko maduka yote unaowafahamu ya michezo. Humu ndani ndo wanauza jezi kali na wana print. Wakikuuzia jezi, wanakuprintia jina lako ama jina la kile ambacho unahitaji kiandikwe nyuma ya jezi yako. Si hivyo tu, wanauza mipira. Kila kitu cha kimichezo kinapatikana humu. Jezi kali kama nilovaa mimi, basi ipo humu ndani. Twende ndani tukawatazame Merere wana nini? Kwa bei rahisi kabisa ya Mtanzania unapata mpira ambao upo na quality yote, yani vile viwango vya lami. Si hivyo tu, jezi za timu zote barani Ulaya, Afrika na sehemu zote za michezo hapa duniani, jezi zao zinapatikana hapa Merere Sportswear. Lakini si hivyo tu, hata kama una timu yako na unataka jezi kali kwa ajili ya timu yako wewe binafsi, basi njoo hapa tunakuhudumia, unapata seti nzima ya jezi. Si hivyo tu, tuna print pia. Twende ukaone namna gani Merere tuna print jezi yako kwa namna bora kabisa ya ubora uliotukuka. Karibu.
Yeah. Karibu Merere Sportwear. Hapa tunafanya printing ya kisasa kabisa. Vile vile tunauza jezi, na katika jezi yoyote ya Ulaya ama za Bongo tunakuzia jezi na fonti za jezi husika. Mfano hii hapa ni PSG na hii hapa ni fonti ya PSG. Hata ukinunua jezi ya Man U tunakuwekea fonti za Man U, ukichukua jezi ya Yanga tunakuwekea fonti za Yanga, hata ya Simba unawekewa fonti ambazo zinakuwa za Simba. Karibu sana.